Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Ikiwa imepita siku moja tangu meneja mkuu wa kampuni ya ujenzi na matengenezo ya usafirishaji na usambazaji umeme ETDCO Mohamed Abdalla kuondolewa kwenye nafasi hiyo, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ameliagiza shirika la umeme nchini TANESCO kuvunja menejimenti na bodi ya shirika la ETDCO, huku akitaja rushwa kuwa miongoni mwa sababu za shirika hilo kuwa na taswira mbaya kwa wananchi. Akizungumza leo jijini Mwanza na menejimenti ya mikoa, kanda na makao makuu ya TANESCO, ETDCO, shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC na wakala wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja PBPA, Dr. Biteko amefikia uamuzi huo baada ya kubaini uozo kwenye kampuni hiyo ikiwemo upotevu wa vifaa vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.4 mkoani Mbeya.
Wakati tumekutana tarehe 2 mwezi wa 12, niliwaambieni mambo matatu. Mambo ya kwanza niliwaambia watu wanatusemaje. Nilianza hivyo. Nikamwambia watu wanatusema sisi tunakula rushwa. Nikamwambia nendeni mkapambane na rushwa kwenye vituo vyenu. Watu wanatusema hatuna mahusiano mazuri na wananchi tunaowahudumia. Nikamwambia nendeni mkajenge mahusiano na wananchi mnaowahudumia. Watu wanatusema sisi sio waaminifu, tunachosema hakitokei. Nikamwambia nendeni mkaimarishe uaminifu. Nikamwambia muache visingizio tukatatue matatizo. Kuanzia sasa lazima tupeane key performance indicators. Tutapimana mkoa kwa mkoa, kila quarter. Tutaweka vigezo vya kutosha. Customer service, wanasikilizwaje wateja, una malalamiko mangapi, outage unazo ngapi. Kaofanya vizuri tutawapa utambuzi, na wale ambao hawafanyi vizuri tutawatafutia kazi nyingine. Watu wa ETDCO 1.4 bilioni vifaa vimeibiwa. Management yote ya ETDCO lazima ifumuliwe yote. Board ya ETDCO, kawaambie bodi ya TANESCO, bodi hiyo waivunje, waunde bodi
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
nyingine. Wale wote waliohusika na wizi wa vifaa hivi, wale waliofikishwa kwenye vyombo vya sheria waendelee, wale ambao bado wapelekwe kwenye vyombo vya sheria. Lakini chukueni taratibu za ndani za kiutumishi kuwachukulia hatua watu wote wanaohusika na wizi wote uliofanyika. Nataka niwape salamu wenye viwanda na wanaonunua vyuma chakavu nchini. Nataka niwaombe wanufanye biashara ya kununua vyuma chakavu. Tukimkuta mtu ameiba au ana vifaa vinavyohusiana na TANESCO, sisi tunajua yeye ndo ameiba, sio amenunua. Waachane na hii biashara. Nataka nichukue nafasi nilipongeze sana jeshi la polisi. Wamefanya kazi kubwa pamoja na TAKUKURU kwenye maeneo mbalimbali. Bado tunayo kazi ya kufanya. Kesi za watu ambazo ziko kwenye upelelezi zifanyiwe kazi haraka ili watu hawa wapelekwe kwenye vyombo vya sheria.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Felchesmi Mramba amewataka watendaji wa shirika hilo kujirekebisha badala ya kusubiria hadi hatua za kinidhamu na kisheria zichukuliwe dhidi yao ndipo wajirekebishe.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Nipa picha ya dedication na commitment yako ulio nayo ya kutaka kuirudisha TANESCO kwenye mstari wake na kuwasaidia kurebrand. Process hii tayari imekwisha anza kwenye kurebrand shirika la TANESCO. Sasa mimi ninacho wasihi, Msisubiri kurekebishwa, jirekebisheni wenyewe, kwa sababu mkuu ameongea kwa lugha ya kistaarabu na ya kiungwana, lakini kuna baadhi ya maeneo amesema hii ni mara ya mwisho, si ndivyo? Mmemsikia, hii ni mara ya mwisho. Kwa lugha nyingine hatasema tena juu ya jambo hilo. Na mimi nawashauri msisubiri mpaka matokeo. Yako maeneo ambayo ninyi wenyewe mna uwezo wa kuyasimamia na kuyarekebisha.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Tanesco Gissima Nyamo-Hanga ameahidi kupokea na kufanyia kazi maelekezo yaliyotolewa na Dr. Biteko, huku akisisitiza kwamba jitihada zimeanza kufanyika kuhakikisha taswira ya shirika hilo inasafishwa kwa umma na kuimarisha utendaji kazi na huduma kwa wananchi.
Hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, tunaendelea kufanya juhudi katika kuhakikisha kwamba tunasimamia mifumo yetu ya uzalishaji ili kuhakikisha kwamba muda wote gridi yetu inakuwa na umeme wa kutosha. Kwa niaba ya wenzangu wa TANESCO, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nichukue fursa hii kuomba samahani kwa mradi ambao ulikuwa ukiukagua jana, substation kule Urambo, sambamba na laini ya kutoa umeme Tabora kwenda Urambo. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, miradi ile utekelezaji wake hauko katika hatua ya kuridhisha, hasa upande wa transmission lines. Na maagizo ambayo uliyatoa jana kule Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu tunayafanyia kazi na tutaendelea kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba ile miradi inakamilika kwa wakati.
Kutoka jijini Mwanza, naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.